What's good, Gram JJG Zoe K Mange the third, and this is Jame. Just a minute. Hey, so leo nimewaletea kitu tofauti kidogo, ila bado kimelalia kwenye upande wa lifestyle. Please bear with me kwenye hili hapa. Leo katika peruzi zangu mtandaoni kwenye webpage moja inaitwa Today in History of Tanzania, nimekutana na hii post hapa ambayo inasema kwamba mwaka 1859 Septemba tarehe 16 ndio siku ambayo physician na explorer alifahamika kwa jina la David Livingstone aligundua ziwa Nyasa ambalo linatenganisha Malawi, Tanzania na Msumbiji. Hivyo basi nikawa nilete hili hapa mezani ambako kuna jamii kubwa zaidi tofauti na kule kwenye WhatsApp group, walau hapa tunaweza kupata majibu ya maswali ambayo yanazunguka vichwani mwetu. Swali langu ambalo ni kubwa kabisa ni kwamba je, mitaala ya mashuleni kwetu bado inafundisha hili juu ya maliasili zilizomo nchini na kwamba wavumbuzi wake ni hawa wageni? Each one teach one, that's what I'm about, fam. You feel me?